Fika pale mwanangu stop. Uendi kokote na mchumba wako. Siendi kokote kivipi? Kaniambia hii nyumba ushaona kuna mtu anaingiza demu? Nikamwambia bro, huyu sio demu, huyu mimi mchumba wangu. Unaona? Nikasikia mara he, lete shilingi 50,000. Shilingi 50,000 tena? Sasa brother sikiliza. Unajua Chelsea inavyogonga mpira? Manchester pale atoboi.
Manchester.
Nakwambia Arsenal pale achomoi. Arsenal mbovu kabisa ile. Unaenda kumchezesha na nani li? Na Manchester.
Nani? Nani? Manchester ipi sasa tena wakati sisi tulikuwa tunaongelea masuala mengine?
Sikiliza brother. Unakuja kwa Madrid.
Kwa hiyo maana ulikuja na hapo ni Manchester au tulikuwa tunaongelea masuala mengine unajua kabisa ina maana kwamba wewe ina maana hizo umeshavuta bangi sasa hizi.
Madrid sasa. Au brother akili yako ilikuwa umeipoteza. Story gani tunapiga zaidi ya Manchester, Arsenal, Madrid? Eh?
Akebu kweli kuwa uyaone.
Au ulikuwa usingizini bro?
Kuwa uyaone.
Inaonekana ulikuwa usingizini.
Wanasema katika nyumba ile kuna shida hadi wapangaji.
Ulikuwa usingizini. Afu hizi kola zingine mwekage fresh hizi brother. Na hii kofia vipi? Ya kwako mwenyewe bro.
Kwangu. Kwani hapo mada zimekuwa mbona mbili tofauti na sijaelewa.
Brother, kumbe mdote mimi naongea naye kumbe hata ulikuwa unielewi, ulikuwa usingizini.
Ah.
Hey.
Wewe ina maana kwamba ulikuwa
Basi naongea na Zuzu kama ndio hivyo. Yaani mimi nakupigisha mastori hapo nakwambia Manchester. Nanili.
ina maana Manchester kwa Manchester.
Wewe ulikuwa usingizini wewe. Basi baki na usingizi wako hivyo brother kama unielewi. Yaani naongea kumbe naongea na boa.
Ai kweli kweli nyumba ina matatizo yani. Hadi wapangaji.
Oya basi. Mbona lala mchana saizi? Ana hata unisikizi mdogo wako, yani hapa nimekaa nataka niongee nini? Yaani unataka hata kukaa hapa hujui nataka niongee nini mdogo wako yani.
Tatizo langu mimi madogo zangu nyinyi hamtaki tu kujua kwamba hii humu ndani kuna tatizo gani. Sio kwamba nalala kwa mazuri, nafikiria hapa.
Hatujui. Lakini kaka, mimi leo nimekuja na point kali kinoma yani. Oh, kaka, lakini sina nielewa mimi. Mambo yangu. Pombe sinywi.
Najua.
Bangi situmii mimi. Unajua?
Najua.
Mambo yangu unaelewa.
Hilo najua kabisa hilo.
Sio unaona mzee wako waka waka, mzee wa kung'ang'aa kila muda. Afu kakaangu mimi nakukubali sana. Unajua nini? Wewe kaka, kwanza umesoma.
Na mimi nimesoma kwa sababu nitakia mimi mnanisikiliza.
Soma.
Mimi nimesoma.
Ila mimi nakusikilizaga toka angalia sisi na blaza nilile imo. Ah, sisi tunakusikiliza. Tuna mimi nakala imo.
Na nashangaa kwa nini humu ndani hamtaki kunisikiliza vizuri. Mimi ni kaka yenu ambaye nimesoma nyumba nzima.
Hapa. Tena kaka mimi nakukubali. Elimu yako. Kweli tunajaa. Si unakumbuka hata siku nilikusifia kweli uleta pipa, eti pipa shemeji mzuri.
Kwa hiyo shemeji yako pipa.
Ah, hamna bwana. Hamna.
Au sio?
Sio naelewa mkulima, hamna mfupa.
Haya.
Lakini nilikuwa na shida kaka.
Haya, sema shida gani?
Si unaona mimi ndo mdogo wako niliyefuata kwako. Na unaona elimu blaza unaelewa. Nilikuwa na shida tu na 5,000 tu. 5,000 tu nisaidiane. Nakurudishia yani. 5,000.
Hivyo una akili kweli wewe?
Zipo zote kaka. Ndio maana sijanyoa nywele, nimeamua nisuke ili ziwe nyingi.
Nikupe 5,000 kati hata kuwajibika humu ndani hutaki kufanya kazi yoyote wewe. Nikupe 5,000 mimi wewe. Eh? Ukawake, eh? Wake. Nataka uchomwe sasa wake. Si ndio? Kazi kutengeneza tu nywele huko kichwani huko.
Sio.
Anafuka anasuka nini mwanaume? Wanaume wanasukaga siku hizi. Wewe una akili kweli?
Unaharibu nywele zangu.
Naharibu kitu gani wakati hizi nywele nitakiwa unyoe hizi nywele? Hivi ni watoto wa mama nyinyi, mna akili kweli nyinyi?
Kwani mtoto wa nani, wa bibi?
Na hela mimi siwezi kukupa wewe. Sema jiwekaje kuja kwangu? Yaani nikupe hela mimi kabisa. Hapa wengine huko, wachizi wengine. Eh? Wewe kazi tu kusuka nywele mwanaume, unasuka nywele wanaume nitoka nimeanza kusuka nywele.
Ona sasa lidogo lako linapita hata lisalimie.
Mimi naongea nawe nasema dogo langu alisalimie.
Sasa si hela yenyewe ushaninyima, kausha basi.
Shamba ninasubiri kule kupalilia kule Usangu kule sasa. Wewe kitu haipo kabisa. Kazi ya mfanye mnaomba omba hela tu. Shamba kule nani Usangu kule nasubiri kupalilia kule. Ndio mkapalilie. Ofisi nani anapalilia palilia huko sasa hivi. Nini?
Isa.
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 Isa fani?
Pita.
Eh?
Pita pita.
Isa anapita na ndani.
Ndani mara 7 mara 8.
Mara eh?
Yeah.
Pita.
Alafu na wewe kuchanganya pombe.
Wewe blaza.
Kwani Yesu mjue?
Blaza. Vipi? Blaza, leo. Acha kabisa mwana mwenyewe dogo. Kuna viwala hapa. Special janja. Ngoja. Sasa nini? We. Niko unakosea njia.
Sasa mbona unaondoka? Mimi nakuonyesha nimetoka kununua vitu hapa mjini, nguo za sikukuu. Hii nyumba ina matatizo.
Ah, wewe fala.
Unasemaje wewe?
Wewe fala tu.
Mifala?
Yeah.
Wewe jamaa. Hivi wewe nani?
Mimi.
Afu ni kama tunafanana fulani hivi.
Ah, ufanana na mimi? Ah, haiwezekani. Huwezi kufanana na mimi.
Afu jua nini? Sijakutana na mtu kama wewe. Ni kwa mara ya kwanza. Na kila nikutazama hivi ni kama tunafanana. Lakini mimi kuniita fala umekosea sana.
Tena bonge la mpumbavu, bonge la fala. Sura mbaya.
Yaani umekuja kwetu afu unaniambia mimi mjinga, sio?
Mjinga tu, wewe ni mjinga mmoja mzuri.
Ah, sema nikuoneshe. Wezi. Ufala ameenda. Nimekwambia wewe uniwezi. Aha, yaani wewe umejiona mjanja umekimbilia huko sio? Afu wewe unajikuta una kiburi sana hapa nyumbani kwenu. Afu wewe mimi nitakutia vibao wewe. Jaribu. Utapata tabu sana Laimo. Kwa haya maisha huwezi. Mwanangu mjita kama mimi mwenye mtu mbaya sana, mimi mwenye mtu mbadi vibaya mbaya yani. Mimi mwenye na uwezo wa kupotea nikatoka pale nikahamia kule, nikatoka hapa mwanangu nikakuta niko sokoni ya Uyole. Sasa mwanangu kama vipi njoo tuungane pamoja kwa sababu tunaendana tunafanana kila kitu nini fresh tufanye maisha pamoja. Au unasemaje? Na mimi nimependa zenu unavyonifanyia vituko vya ajabu mara mara pale mara huku mwanangu. Ila michezo mimi mwanangu wewe anaicheza kinyama yani. Tena sema nini washikaji zangu msijaonesha, kuna blaza, kuna mdogo wangu, kuna mdaza mwingine, kuna madogo janja, wote hawajajua tabia zangu. Hizo tabia wewe unazozifanya hapa, mimi nishazifanya kitambo. Kama vipi mwanangu, njoo tuungane mwanangu. Mimi fresh mwanangu, nimekubali yani, au sio? Nimekubali kichizi. Eh? Au unasemaje? Fanya hivyo basi na wewe mbona unanitazama tu? Eh? Hebu kubali kuwa na mimi.
Wewe Bigirai. Vipi?
Oa. Ah, wewe mwana. Wewe. Wewe bana, hapo wewe siku usinitinge, kuna mshikaji wangu alikuwa hapo juu.
Umeungana nani pale?
Wewe mwana.
Jaungana.
Wa mshikaji? Ah, sema kuna washikaji wengine wanazingua kichizi yani mwanangu hivyo yani.
Hey. Bangi.
Afu mdogo wangu sikia, mimi mwanangu ganja natumia sana. Sema nilikuwa na mwana mshikaji mmoja hivi. Unajua huyu mshikaji anafanya mchezo fulani ya ajabu yani nini fresh, anatoka pale mwanangu anahama feni. Anahamia huku anahamia huku. Sema nini?
Wewe blaza, usema sikia.
Nataka wewe mshikaji wangu.
Tuachane nayo. Lakini mimi nahisi sio mara kwanza na wewe. Mimi nikuta na mimi mtu anapita pita hapa fiu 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 akaona kaa utani. Kuna mauza uza humu ndani humu.
Wewe mauzauza gani hapo ndani mwana? Mbona unanizingua wewe mo palimo?
Sikia nikwambie sasa.
Eh.
Mimi kwa hivi nilikuwa na kikao kile nafikiri utani bwana. Nimekaa nini hapa nakata blaza ule unajiita msomi. Nikaona pita pita pita. Yaani nikuta. Wenda kuliko mtu unaongea naye. Baba, ngoja mimi nikuache.
Mo palimo unanizingua. Hebu nipishe basi.
Nika stay. Enda kuongea na jamaa.
Hebu nipishe bwana.
Enda kuongea na jamaa.
Toka wewe. Wa mshikaji? Njoo basi, maana nimependa style yako kinyama mwanangu. Mara pale mara pale, yani nimeenjoy kinyama. Sema nini? Alafu mshikaji mimi ukitokea tena mimi mwanangu wewe mimi nakunyosha yani. Njoo njoo. Njoo. Mimi nakuonesha uwezo kwamba mimi naweza kama wewe. Sija karudi tena huyu.
Mwanangu wewe.
Ya.
Mimi na shida hapo mwanangu.
Shida gani tena mwamba?
Na sofa pale nyumbani nataka nizitoe.
Sofa unataka kuzitoa unauza?
Eh, nauza.
Ah, mwanangu, si mchongo huo. Amaki hata hivyo kuna mteja kaja hapa ameniagizia mwanangu hizo sofa. Kwa hiyo kama wewe unaziuza basi itakuwa vizuri nitaunganishia umo umo au vipi?
Kwa hiyo nimpigie brother niombee set.
Lakini zina shilingi ngapi mwanangu?
Zile ni seti nzima mwanangu.
Shilingi ngapi unaziuza?
Sasa ngoja nibonge naye brother afu tuone nasemaje yeye pale. Maana hizi za familia unajua tunataka tubadilishe zingine.
Ah, okay mwanangu, bonga naye.
Ngoja nimpigie basi hapa chapa afu nikwambie.
Hello.
Eh, brother vipi?
Sasa hiyo biashara vipi sasa? Maana naona hizi sofa tayari yani ziko vizuri kabisa hapa. Ina maana ni kwamba ni wewe tu maliza basi hapo au?
Ah, sasa mimi nimepata yule mteja wa nani wa zile sofa.
Unataka kuja naye? Ah, basi wewe njoo naye basi chap chap kwa sababu hapa mimi na uhakika kabisa sofa zimetulia kabisa kabisa. Umenisoma ndugu yangu. Hawezi kuruka huyo.
Anauliza bei shilingi ngapi?
Tupate kama 800,000 au 900,000 hivi. Yaani akizirekebisha hizi ni zaidi ya milioni 1 hizi, ni nzuri. Si unajua mininga, miti ya mininga. Eh, mininga eh. Ah, we nani? We nani? We nani? We nani nakuuliza wewe? Kwani we nani? We nani?
Oba wanauliza mimi nani tena?
Ah. Mwanangu hapa hapana biashara hapo. Yaani kama kakako tu anakuchomoa hivyo, si nataka mchomekee eti mwamba.
Ah, sema nini mwanangu? Sijamuelewa brother hapa.
Ah, mwanangu hiyo biashara sio. Na isitoshe umeniambia ni vitu vya familia hivyo sasa.
Serious mwanangu tumeongea yaani basi
Sasa kama mmeongea kwa nini tena nakuuliza nani wakati ni kakako tena?
mwanangu sema sikiza ngoja kwanza nikamfuate mwenyewe niongee naye mwenyewe fresh.
Ah, hapo hapana mishe mwanangu, uzinguzi huo.
Serious brother.
Yaani hapo tunasumbuana. Hapo umenikosa aisee. Na si unajua tena uchumi wa sasa hivi ukichomoa hela umechomoa na hairudi tena. Mwanangu tena mali ya familia kabisa mwanangu. Ah, labda nenda kaulizie huko mbele mwanangu. Yaani kumbe mwanangu wewe tapeli, umeona?